Zangu kuwapongeza manispaa, hongereni sana. Mstahiki Meya, nilitarajia kwamba ukiwa meya utakuwa una ubunifu wa namna hiyo.
Asante sana.
Hongera sana. Na kimsingi tunataka viongozi wa namna hiyo wabunifu, lakini sio tu ubunifu, wanaoonyesha njia ya maendeleo na wanasimamia. Hongera sana, kwa sababu huu mradi umetokana na fedha za mapato ya ndani, na hii ni mara yangu ya pili kutembelea miradi hapa manispaa inayotekelezwa kwa fedha za mapato ya ndani. Ukaguzi niliopita mara iliyotangulia, nilitembelea kituo cha afya kule Lilambo na mkanitaarifu kwamba fedha za ujenzi wa mradi ule umetokana na mapato ya ndani. Zaidi ya milioni 500 mmeweka pale fedha zinazotokana na mapato ya ndani. Leo hii mmetufikisha kamati ya siasa kwenye mradi huu wa shule ya kisasa kabisa ambayo itagharimu zaidi ya milioni 500 yanayotokana na mapato ya ndani. Yaani madiwani wa manispaa na nafasi kubwa sana ya kujipongeza. Hangaikeni na matatizo ya wananchi. Sasa nyinyi madiwani wa manispaa ukiongozwa na mstahiki meya na timu yenu ya wataalamu ukiongozwa na mkurugenzi mtendaji, mmetambua umuhimu wa kuhangaika na matatizo na changamoto za wananchi, na ndio maana kamati ya siasa inalazimika kuwapongezeni sana. Na nitoe wito katika hili, halmashauri zingine za mkoa wetu wa Ruvuma ziige mfano wa manispaa wa kutenga fedha za kutosha kuhudumia miradi ya wananchi, ili watu waone matokeo ya kazi yao, watu waone matokeo ya kodi zao, makusanyo. Manispaa mna kazi kubwa ya kukusanya mapato. Sasa zile fedha sasa ndio muda mzuri wa kuambia sehemu ya fedha tumejenga shule hii nzuri, sehemu ya fedha tumejenga kituo cha afya, mambo yanayoonekana. Manispaa katika hili kwa kweli mmenifurahisha sana, na kamati ya siasa mmeipendeza, kwa sababu mnaendelea kusaidia serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha hii miradi inatekelezwa, lakini pia wanapata watoto wetu sehemu nzuri ya kujisomea. Tumepita kamati ya siasa kuona ujenzi unavyoendelea. Ujenzi una viwango, sisi tunaangalia pia ubora wa matofali na namna ujenzi unavyoendelea hapa. Kweli mnasimamiwa vizuri, na mimi niwaombe muendelee kusimamia, na kama mlivyopanga kwenye mpango wenu kwamba ifikapo mwezi wa 11 tarehe 10 mnamaliza ujenzi, ili mnasubiri watoto 2024. Na ametueleza hapa ikikamilika majengo haya mtapokea watoto 640. Ni watoto wa kutosha ambao tayari walikuwa pengine wangehangaika maeneo nje ya mkoa wa Ruvuma, leo mnawaleta hapa. Maana yake ni nini? Tunawapunguzia gharama kubwa ya wazazi kuwatafutia watoto shule nje ya mkoa. Wakati fulani nimewakagua miradi yenu, nimeenda kutembelea eneo la viwanda kule Lilambo. Ni eneo zuri, jambo ambalo mimi napenda kusisitiza pia leo, mwahimize wajasiriamali maeneo yale wa kule wayatumie, na wengine waendelee kuendeleza kule kwenye maeneo yale ya viwanda. Lengo letu manispaa ya Songea, tuote ndoto siku moja tumeamka imeitwa jiji. Sasa lazima kuwe na vipaumbele na vigezo vinavyosababisha kutoka manispaa kuitwa jiji. Sasa moja ya huduma kama hizi ndizo zinazohitajika kwenye majiji. Mnavyotenga maeneo ya viwanda kama vile, ndio tafsiri yake kwamba mnakaribisha tafsiri ya jiji. Mimi niwapongeza sana.
Mradi ulianza kutekelezwa tarehe 26 mwezi wa 8 na unatarajiwa kukamilika kabisa tarehe 10 mwezi wa 11 na utaanza kudahili wanafunzi ifikapo Januari 2024. Mradi huu unatarajiwa kutumia kiasi cha shilingi milioni 500 ambazo ni fedha za mapato ya ndani, ambapo hadi sasa fedha iliyotumika ni shilingi milioni 277,061,590 ikijumuisha ununuzi wa bati zinazotosheleza majengo yote. Mradi huu unatekelezwa kwa kutumia force account na hadi sasa ujenzi kwa ujumla umefikia 60%. Mradi umeweza kuleta ajira za watu wananchi zaidi ya 172. Kuboreka kwa mandhari ya eneo la Mshangano. Kumalizika kwa shule hii kutasaidia wananchi wenye kipato cha chini kusomesha watoto wao kwa gharama nafuu.